Coach, you're welcome and talk to the media about the preparations towards the coming match against Singida Black Stars. You're welcome, Tactical.
Good morning.
Morning.
So we prepare this game the same the other game. We change nothing. We must to take all the game the same. So we take this game very seriously, and we try to prepare very good this game because that's another strong game coming.
Coach, you had wonderful performance in the previous match at your home ground against the other team. What's your view towards the coming match that you're going to play against a team which had very good quality players? What's the precaution are you going to take against it?
So yes, we make a very good game. We make very good games against KMC, and we score 6 goals. We lose many goals, but something very important. I look the way of the playing, how the player apply what I need, what I want of them. And also I am very happy for Isra because he scored one, and I am very happy for him because he deserves. He's very serious in the training, he works very good, and he give all the time, all he can. So I'm very happy for him. We don't take precaution for the games coming. We look our quality, and we must to play with our quality. So we know that Singida is a very good team, very good players, also us. So we know in advance that this game is a very good game to play for the players, and I hope in the field very, very, very good games for all the fans, all the people see this game.
Is there any changes that we expect towards the coming match against Singida?
What?
Any changes that we expect towards the coming match against Singida?
I will see if something change, but we know this game is very, very important also for us, and rotation is also very important because we played 3 days. The last game now, after we have got 1 week to prepare the next game. So one rules in football, I repeat, that's not possible to change one team win.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Coach, congratulations for your last win, 6 goal. My question is, how do you prepare your players to ensure they are not overconfident ahead to the next game tomorrow?
So thank you for your congratulations. We don't must to have too much confidence. We must to be very seriously to play this game, also for the other game, not again only for against Singida, but we must to be very serious and not have too much confidence. We must to forget this game against KMC, and we must to prepare games after game, like that football. You know, we don't make good games against JKT. We draw. We know that. And Singida, they win. And we win 6 against KMC, and Singida lose 2-0. But that's not the rules in football. That's not the rules. We don't look about this statistic. Football is like that. One day you don't understand why. You prepare very good one games and everything happened very wrong. So you don't expect that. Football is like that. And sometimes you don't expect the player play very, very, very good. I speak with the player in the halftime against KMC. I am very surprised because they play very, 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 very good. The first 30 minutes, they play very good level. So I'm surprised 50-50 because I know the player, I know Young African before, I know they can play very good. So I can say only that for your question.
Coach, do you feel any pressure playing against Singida Big Black Stars?
No, I don't have pressure because that's my ex-club, you know that. And I pass a very good moment with them. And inside this club, many people, Are very good people inside this club also. So no, I don't have a pressure. I am very happy to see them tomorrow. Football is like that. So the emotion we must to put outside, and we must to focus for this game, because now I am the coach of Young African, not Singida.
Coach, last question. Will it be a walkover for you to get all the 3 points because you have been with Singida for the few days?
What?
Will it be easy for you to get all the 3 points against Singida?
Not easy. No, that's not easy. That's strange because now I am in the bench against them, but that's football. I know that's not easy, but we will do. They know me. They know me. They know I like to win. I like to fight. I like to give everything with my players. They know that in advance. So we try to do everything to win this game. We try.
Thank you so much, coach.
Welcome.
Na mwalimu anasema hautakuwa mchezo mrahisi hapo kesho kupata alama tatu dhidi ya Singida licha ya kuwa wanamfahamu. Na sasa niweze kumkaribisha mchezaji Israel Patrick Mwenda aje kuzungumza nasi, wao kama wachezaji saikolojia yao ikoje kuelekea mchezo hapo kesho. Israel, karibu uweze kuzungumza na wanahabari, umejiandaje kisaikolojia kucheza mchezo dhidi ya Singida Black Stars?
Asante sana. Kwa niaba ya wachezaji sisi tumejiandaa vizuri, maandalizi yako vizuri kuhakikisha tunaendeleza ushindi kama ilivyotokea katika mchezo uliopita, kwa sababu saizi ligi ukiangalia ligi iko tight sana, na ukipoteza pointi muda wowote inaweza ikakukosti baadaye. Kwa hiyo tutahakikisha kama wachezaji tunajitolea na kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuendeleza safari yetu.
Swali kwa mchezaji.
Israel, hongera kwa ushindi wa mechi iliyopita, umeshinda goli nyingi sana, lakini mnaenda kucheza mechi na Singida Black Stars. Falsafa ya mwalimu inasemaje dhidi ya mchezo huu wa Singida Black Stars, ukizingatia sasa hivi wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na kiwango kizuri zaidi especially?
Kama ulivyosikia mwanzo, mwalimu kaelezea vizuri kwamba yeye anachohitaji ni ushindi, na kashasema situation ilivyo, kwa sababu tunacheza mechi kila baada ya siku mbili siku tatu, umeona kuna ugumu wake fulani unapatikana, lakini kinachohitajika yeye kama mwalimu ashatuandaa namna ya kucheza hizo mechi. Maana ukisikia mwanzo alisema kwamba baada ya mechi ya kesho nadhani kuna gap la wiki nzima anaweza kaandaa timu, akapata muda mzuri wa kuandaa timu, lakini mwanzo alisema mabadiliko sio mengi kwa sababu winning team iliyoanza na distance ya mechi ya kesho ni siku chache tu. Kwa hiyo nadhani ana plani yake atatupa na tutaweza kuingia katika huo mchezo na tutafanya vizuri kama jinsi anavyohitaji na kama jinsi ambavyo sisi kama wachezaji tunahitaji.
Swali kwa mchezaji.
Israel, hongereni kwa maandalizi ambayo mmeyafanya mpaka sasa hivi. Ulishawahi kuwa sehemu ya kikosi cha Singida Black Stars, lakini mwalimu pia alishakuwa sehemu ya kikosi cha Singida Black Stars.
Ndio.
Kesho mnaenda kukutana naye, pengine hili linaongeza urahisi kidogo kuelekea mchezo wa kesho.
Siwezi kusema kama linaongeza urahisi kwa sababu tupo kwenye ligi na tupo kwenye ushindani. Kwa hiyo mtu yeyote ukikutana naye hata kama ni ndugu yako haiwezi kuwa rahisi hata siku moja. Na ukizingatia saa hizi Singida ina maingizo mapya ya wachezaji wengi, na nadhani wakati naondoka na walivyocheza siku hizi toka nimeondoka katika kipindi hicho, nadhani kuna mabadiliko mengi sana na aina ya uchezaji, mwalimu pia kabadilika, umeona. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa Singida ile ambayo nilikuwepo mwanzo.
Swali kwa mchezaji.
Sawa, asante. Mwalimu amesema mechi dhidi ya JKT dakika 30.
Bonyeza tu hivi.
Mwalimu kasema kwamba mechi dhidi ya JKT dakika 30 za mwanzo mcheza kwenye morali ya juu, mlipambana dhidi ya KMC, lakini pia hata JKT ilionekana first half imecheza vizuri, lakini pia kipindi cha pili mkaonekana kama godoro.
KMC. Yeah.
Mnakutana na Singida ambayo wenyewe wako vizuri, mkidorora kidogo tu wanatumia nafasi, wanawaadhibu. Shida ilikuwa nini ile mechi ambayo mlicheza vile, na mnafanya nini ili mechi ya kesho msirudie kile ambacho mlifanya dhidi
Mechi ya JKT ya KMC.
ya JKT ambayo mlitoa sare?
Kabisa.
Nadhani baada ya ile mechi mwalimu alizungumza Na alituambia kuna makosa tulifanya na alituambia kuna vitu tulipaswa kufanya hatukufanya, na ndio maana ilipelekea tukapata sare. Na nadhani akaongelea dakika 30 za mechi ya KMC ambayo tulifanya vizuri, ndio kitu anachokihitaji katika mechi zote. Hapo ni nadhani niko sawa.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho.
Kikubwa mashabiki wa Young Africa wajitokeze kwa wingi, watupe support yao kama kawaida. Sisi kama wachezaji tutajitolea kuhakikisha tunapata point tatu katika mchezo wa kesho. Sisi tukifurahi, wao wakifurahi, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wetu.
Shukran sana Israel.
Asante sana.
Naam, Israel akiwa anawashukuru na kuwaomba.